Bwana, karibu sana, ni wakati mwingine tena. Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia na huu ni uteuzi, na hii ni taarifa ya uteuzi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali. Amemteua ndugu Saidi Othman Yakubu kuwa balozi, na kabla ya uteuzi huu ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Ametengua uteuzi wa ndugu Abdalla Mohamed Malela, katibu tawala mkoa wa Mtwara. Badala yake amemteua Bi Bahati Ibrahim Geuzie kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Amemteua ndugu Mohamed Jumanne Gombati kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa upande wa wakuu wa taasisi, amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Aidha, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TANESCO Bwana Omari Isa ataendelea na majukumu mengine yaliyopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Anachukua nafasi ya mhandisi Peter R. Ulanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua mhandisi Gisima Nyamohanga kwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyamohanga aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi TEA. Kwa upande wa wakuu wa wilaya, ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha, mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Amemteua Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, amemteua ndugu Hasani Bakari Nyange kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Nyange alikuwa dasi wilaya ya Namtumbo. Aidha, aliyekuwa mkurugenzi wa mji wa Mtwara Kanali Emmanuel Mwaigobeko atapangiwa kazi nyingine. Ametengua uteuzi wa Bitatu Saidi Isike, mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Mtwara, na kumteua ndugu Abeidi Abeidi Kafunda kuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Amemteua ndugu Ruben Sixbert Jichabu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Erika Yegela atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa katibu tawala wilaya, amemteua ndugu Francis George Mgoloka kuwa katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Mgoloka alikuwa katibu tarafa Mswaki Kilindi Handeni. Katibu mkuu na makatibu tawala wa mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni John Walter.